Sana wachezaji akina Pacome kwa kuendelea kuheshimisha nembo yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Vijana wanapambana, wanatoka jasho. Kila anayejaribu kubipu mzinga huu anapigiwa kadi anapokuja. Kama unavyomwona Coastal Union, mechi ya tatu tunambagajiwa kwenye ligi kuu. Hii ilikuwa mechi ya pili ukijumlisha kwenye FA ya tatu. Kwa hiyo kupigwa mara tatu mfululizo si swala la kitoto. Na ndio maana kuna timu fulani fulani toto la Mudi. Maana mimi unajua bila kuwazungumzia toto la Mudi, yani naonaga kama sasa na mtoto kumnyima ubwabwa. Maana kuna timu zikibagajuliwaga na nembo ya daima mbele nyuma mwiko, mechi ya tano mfululizo analala mbele. Lakini Coastal Union kwenye mechi ya ngapi? Ilikuwa ya tatu. Angekuwa kama mtoto wa Mudi angelala mbele. Kwa hiyo nimshukuru Coastal Union kaja kikamilifu, mwisho wa siku tumemgonga goli moja tu. Na ndio maana sasa hivi kuna msemo anakuja akwambia Yanga ameshinda goli moja tu. Sasa kama anaona goli moja dogo, angekuja yeye tungemdunda goli moja afu tungeangalia linauma ama liume. Kwenye mechi tuliyokutana na mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, walivyojikanda yule kijili. Wamejikanda goli moja, wamebweka mji mzima huu mpaka alitaka kuhama nchi hii. Kwa goli moja linaua. Kwa hata yule daktari ashai kunambia malaria moja inaua, malaria tatu haziui. Kama kuna timu inajiamini kweli kama goli moja aliume, mwambieni watupange kwenye FA. Tena sipige nyingi, napiga moja tu alafu nione linauma ama liume. Tuwashukuru kwanza kina Pacome. Hebu angalia Pacome jinsi anavyo perform, yule mwamba ni hatari. Upande wa pili wanapaka bichi, lakini ukiangalia mguuni mpira haumo. Paka bichi, alafu tuangalie na miguuni yamo kama Pacome. Hebu angalia kile kichwa, juhudi binafsi, kichwa kamshange, golikipa unadakaje ile wazungu wanaita the head, unadakaje kwa mfano. Yaani tumepiga misili. Unajua mpira leo wanaita the hard way wazungu. Yaani nazungumzaga sana Kiingereza. Yaani ulikuwa ni njia ngumu, wazungu wanaita the hard way. Lakini katika njia the hard way napita umo umo. Yaani nimepiga misili ya kumsaka kunguni kwenye sofa, nikimkosa nalipua godoro zima. Kama unavyoona zile jitihada zile zinaitwa umemsaka kunguni umemkosa, mtoto unalipua godoro zima. Sasa tumemaliza mechi hii. Hii mechi ilikuwa sio ya kisasi. Mimi na hamu na wale wenye visasi na mimi. Kama Tabora United alijuta kumkaba muuza visu. Angalau hivyo mkunguta kwake kule mpaka mkoa kachanganyikiwa na mkamata Alikamwe kule kipigo hiko. Sasa tunakwenda kwenye North Street Not Surrender kwenye mechi ya Azam FC. Mfunga madishi yule alinijeruhi kwenye mechi ya kwanza. Sasa alijua hatutokutana na juzi jana katoka kubufuriwa na wale nani wale Singida Black Star. Sasa mimi siku ya Alhamisi nakwenda kugonga umo umo. Sasa yule mimi ni askari nilopigwa na Azam FC. Bahati nzuri sikufa. Narudi msituni, Azam FC alonijeruhi huyu hapa. Maumivu kwenda kumgea yule mfunga madishi. Yani sio nitatembea na pasipana kwenda kumgea Feitoto kwenda kafunga madishi mtaani. Maana Azam FC mpira ukiwashinda wana mambo matatu ama manne. Mpira ukimshinda unafunga, unachukua madishi unaenda kufunga mtaani, au unachukua delo unaenda kuuza juisi mtaani. Yule Bangala na Feitoto sasa ndio kwanza kwenda kuwaonyesha. Tushukuru wachezaji wamepambana. Kama Yanga tunahakikisha kila mechi zilizokuwepo mbele yetu zote tunakufa. Ile ya tarehe 8 haimo. Sasa mtoto Mudi kama yuko vizuri unaona goli moja ndogo, na waomba bodi ya ligi na TFF wailisha ule mchezo wa tarehe 8. Naomba kwenye nusu finali ya FA, naomba nipange na mtoto wa Mudi. Na hivi bado lina mawazo mawazo, limedufuriwa na wale nani? Al-Masry. Aya, yani nakwenda kupiga umomo. Kwa hiyo mchezo huu tushamaliza. Sisi kama Yanga siku ya Jumatano, mimi asweni mimi ni Mtanzania, ila Jumatano niwaambie ni ndugu zangu waandishi wa habari, Jumatano mimi ni Mwarabu, mimi original kabisa. Maana baada ya kupewa mtoto wa Mudi ile bodaboda yenye miguu miwili kule, sasa naona siku ya Jumatano anadufuliwa tano kwa Mkapa pale. Alafu mwisho wa siku pia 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 nje. Alafu namwambia mtoto wa Mudi karibu nyumbani ulipopazoea. Kama unavyomwona mtoto wa Mudi baada ya kutenda dhambi, kuloga kwa njia ya ukinyemba, sasa unaona bora mrudie Mwenyezi Mungu. Waganga hawana issue tena mjini. Naona sana amemkimbilia Mwamposa kule. Sasa siku ya Jumatano watakuja na Bwana asifiwe, amina. Sisi tunakuja na takbir taufiki. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi kama dhambi zimemshinda waganga kienyeji, waganga kienyeji hawana issue. Mwambieni huyo Mwamposa anakwenda kuaibika na Chachao anakwenda kuaibika. Utofauti baina ya watoto wa Mudi na sisi ni mkubwa sana. Mtoto wa Mudi anamtambulisha Mwamposa, sisi tunamtambulisha Edina. Yeye tunaboresha benchi la ufundi, mtoto anamtambulisha Mwamposa. Na kati Mwamposa ataonekana dakika 90 pia kwao kawe. Na kati Edina kama mnavyoona leo Coastal wamefungwa na mwanadada. Sijui niliona sijui. Na mwanadada juzi ile toka kulinyoto toto la Mudi ile nyonyo FC wale dada zao wale. Kwa hiyo Edina yuko bora. Sisi tunaboresha benchi la ufundi, wanaboresha Mwamposa. Alafu sasa tukija kwa dunda tano wanaandamana wanakuambia wao tunataka kukimbia nchi hii. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, huo ndio tofauti wa baina yetu na watoto wa Mudi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga siku ya Jumatano tuwatakie kila la heri ndugu zetu Waarabu. Yaani hii hatuboi hatuboi. Na wanalijua hilo. Wala nimemsikiliza yule msemaji wao ame anakuambia kuna watu watakunja ngita ili tusimradi tusifunge. Na mimi nataka ile mwaka robo iendelee miaka 6, yaani itakuwa ni aibu. Na mimi niwaambie mtoto Mudi akitolewa tena robo finali hii, akiendelea kwa mwaka robo miaka 6 mfululizo.